Hallelujah, hallelujah. Praise God, children of light. We are here back again to receive the word of God, which is the light to our soul and our spirit, and to receive the encouragement and to our eyes to be open for the reality of the will of God. Today we are going to talk about ants. Ants are very tiny, but they have a whole lot of wisdom and they have a lining with the seasons. That is why God says we have to take a closer look at ants, how they live, the way they handle things, how they handle crisis in every season. Let us look in the book of Proverbs chapter 6 verse 6 to 8. Lazy people should learn a lesson from the way ants live. They have no leader, chief, or ruler, but they store up their food during the summer, getting ready for the winter. This scripture teaches us that we should be more like ants. Although you think you are very weak, you cannot do this, you cannot do that. Take a look at the ant, how tiny it is, but it has a lot of wisdom. We have to have this wisdom. We don't have to stay, we say, you know what? Now I don't think I have crisis right now. Let me just relax because God has given me peace. Yeah, He can give you peace in your workplace, in anywhere, in your children, in your marriage, everywhere you see peace, even in the church. But let me tell you, believers, ants, they store up food even in the season. They store it in a season where there is no crisis, so that when crisis come, they can handle it because they have plenty to share. Here, let us learn. Don't stop praying. Don't stop calling upon the name of the Lord. Don't stop reading the Bible. Don't stop fighting, because you never know what tomorrow holds. We have to have this wisdom. Sio wakati ambapo unaona mashida imekukumbatia ndio sasa unaanza kutafuta maombi. That is when you pray harder. Wakati sasa unaona umepata rejection, that is when you pray harder. Wakati ile unaona mashida imekuja imekukumbania mpaka hauna hata pesa, nyumba imefungwa, bwana ametoroka, bibi ametoroka, yani mambo imekuwa mazito, ndipo unaanza kutafuta sura ya uso wa Bwana. That is not how it's up. That is not wisdom. That is laziness. So we have to store up. We have to store. Kama hapa unaona imeandikwa, but they store up food during the summer, getting ready for the winter. Winter ni mashida. You have to get ready for the winter. Lazima utrain spirit yako kupata ile imani, kwa sababu hujui kesho ina hold nini. Unaweza kuwa unaimba, wewe ni musician, unaimba, unaimba, unaona watu wanakuinua kabisa, wanakuweka huko, lakini remember, kesho utasikia wao tu watu wanakupiga mawe. Siku hizi anajifanya, siku hizi nasikia anaenda huku, siku hizi sasa ndio hizo mawe zimeanza kuingia crisis. You have to store so that vitu kama zile zinakuja, you have strength to overcome. We overcome through strength of the spirit. Let us read the word of God. Hata kama unaona umefaulu, hata kama unaona mambo yako yanaenda vizuri, na wewe ni Mkristo, kaa kama unajipanga. Put on the whole armor of Christ, kwa sababu hujui vita itaanzia wapi. You don't know what tomorrow holds. Kwa hivyo ukuwe kama hizi ants, ukuwe una store up chakula ya kiroho ili upate ile nguvu. Nataka sasa kuwapatia ile maandiko ya Joseph. Joseph alijua kunaweza kuwa na season ya winter, summer, spring. Yeye alienda akachukua chakula akastore. Wale wengine hawakustore. Hii story ya Thigiriri na Joseph zinafanana. That is wisdom. The wisdom that God wants us to have. Usingoje shida ikuje ndo unakimbia. Wewe kana ile storage ya neno vizuri. Ati ile summer ambaye ni crisis ikiingia, you have strength to overcome. So Joseph alieka chakula na alipata mpaka ya kugawia wengine. So hii ndio inaitangwa wisdom.
Kaa ndani ujipange. Ukiona kitu kimekuja, usishtuke, sema ya kwamba daddy ameniambia kwamba fear not, for I am with you. Si amekwambia fear not? Hiyo ni store. Amekwambia even if you walk through the darkest valley of the shadow of death, you will fear no evil. Weka kwa store. Amekwambia kwamba atakuandalia meza mbele ya maadui zako. Hiyo ni store. Hata ukiwa na maadui 10,000, uwe na maadui dunia mzima, Mungu amekuahidi atakuandalia meza mbele ya maadui zako. Kwa sababu wakati adui kazi yake tu ni kuharibu. In the book of John 10:10, the devil came to steal, to kill and to destroy, but God has come so that we may have life and more abundantly. So anza kujaza spirit yako na neno la imani. Na wakati uko na store ya neno la imani, ndio utapata kushinda wakati wa summer, wakati wa summer. Wakati wowote shida inakuja, Mungu atakuwa anakupea nguvu, kwa sababu ile neno itakuwa imekuwa stored ndani yako. Ukiangalia vizuri hizi ants, hebu angusha chini kaskari, hata utajua dhigiriri zilikuwa kwa hiyo nyumba. Wewe unajiambia umeosha, umeosha, imeng'ara. Nakwambia zitajaa hapo chini, hata umwage tu chakula, wanachukua wanaenda kuweka store. That is the wisdom. Na utajiuliza wamejaa namna gani hapo. It's because they have the wisdom ya kuitana. They have that gathering ya kuitana. Call upon the name of the Lord and you will save. You will be saved. Ni vizuri tuelewe, let us seek wisdom in this journey of salvation. Only the salvation with wisdom will make you overcome. Wewe shika tu message, usiangalie chochote, shika message ya kwamba unastahili kukuwa na wisdom in the journey of salvation, kwa sababu huwezi jua kesho yako ina hold nini. Kesho unaweza kuwa unahitaji nguvu ile una store leo, unatafuta neno imeandikwa Isaiah 54:17, no weapon formed against me shall prosper. Imeandikwa in the book of Proverbs, even if arrows fly by day or by night, nothing shall harm me. So unaanza kuweka hizi vitu. Imeandikwa we defeat the devil by the blood of the Lamb and we shall come back with a testimony. Oh, you start declaring those words. Oh, I declare and decree, it is written, by the blood of the Lamb we shall overcome, we shall defeat, we shall overcome, we are covered, we are protected, because it is written in the book of Psalms 91, whoever hides in the sacred place of the Most High shall abide under the shadow of the God Almighty, and they will be safe. Just store these scriptures and God will give you strength to overcome, like Shadrach, Meshach, and Abednego. In that crisis, because the word of God in the book of Proverbs, in the book of Psalms, it is written, God is closer to the brokenhearted and he heals their wounds. Kumaanisha kwa hii life kuna season ya kuumia, season ya kupona, season ya kujeruhiwa, season ya kupona. So you have to know which season are you sitting in. Usingojeange hiyo season ifike mwisho. Simama, anza kutabiri na kuomba na kuamini ili uweze kuwa na hiyo wisdom ya kuovercome. Na Mungu awabariki na awatetee in every situation. Shalom. God bless you.